Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Maftaha.
Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiwa Mwanza alipiga marufuku na kuziagiza mamlaka zinazohusika kuacha kuwasumbua wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga. Je, serikali inatekeleza agizo hilo kwa kiwango gani? Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maftaha Abdallah Gachuma, mbunge wa Mtwara mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mantiki ya agizo la Mheshimiwa Rais akiwa Mwanza ilikuwa ni kutowahamisha wafanyabiashara wadogo katika maeneo walipo endapo hakuna maeneo mbadala yaliyotengwa kwa ajili ya biashara zao. Mikoa na halmashauri zimeendelea kutimiza malengo ya kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wadogo kwa kutenga maeneo rasmi ya kufanyia biashara na kuboresha yaliyopo. Mheshimiwa Spika, maeneo yaliyotengwa rasmi kwa wafanyabiashara wadogo katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara ni Likonde, Mbae na Mji Mwema. Vilevile halmashauri inaboresha soko la Sioka ambalo halitumiki kwa muda mrefu kutokana na kujaa maji wakati wa mvua. Kazi zinazofanyika ni kurekebisha mitaro ya kupitisha maji ili eneo hilo liweze kutumika kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii kuzikumbusha halmashauri zote nchini kutenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo kutokana na umuhimu wao katika kukuza kipato na ajira. Aidha, wafanyabiashara wadogo wanatakiwa kuzingatia sheria na kuhakikisha wanaendesha biashara katika maeneo yaliyotengwa rasmi ili kuepuka usumbufu.
Mheshimiwa Nachuma, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikitishwa sana na maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri pale alivyoeleza kwamba manispaa ya Mtwara Mikindani imetenga maeneo kama vile Likonde, Mbae na Mji Mwema. Ikumbukwe Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo haya ni tarafa mbili tofauti, na siku ya tarehe 21 mwezi wa 8 serikali iliweza kubomoa vibanda vidogo vidogo ambavyo vimejengwa katika kata ya Jangwani, tarafa ya Mikindani, ambapo ni kilomita takriban 10 kwa maeneo aliyoyataja, ambapo akina mama wadogo wadogo wanauza samaki kihalali kabisa katika maeneo yale. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Naibu Spika, wale akina mama wameweza hata wale samaki wao wakavunjwa vunjwa wakamwagwa mwagwa, ambao walikopa pesa kutoka katika mabenki na taasisi mbalimbali za kifedha, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza hawana uwezo wa kulipa mikopo ambayo wamekopa. Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu, Naibu Waziri yuko tayari hivi sasa afuatane na mbunge wa jimbo la Mtwara mjini ambaye anazungumza, aje kuangalia mazingira yale ambayo wale akina mama wamebomolewa maeneo yao ya kuuza samaki, ambapo ni mbali takriban kilomita 10 kutoka eneo ambalo amelitaja yeye. Asante.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu muda wetu unakimbia, alafu wabunge wengi mnataka kuuliza maswali ya nyongeza. Tafadhali muulize maswali ya nyongeza kwa kifupi. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naftaha, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali la ndugu yangu Mheshimiwa Maftaha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Maftaha, wewe uko pale site. Na hapa nimesema majibu ya msingi kama ya serikali ni kwamba lazima halmashauri zitenge maeneo. Na hata hivyo tumeelekeza halmashauri kwamba maeneo watayotenga lazima waangalie kile kitu kinaitwa accessibility, jinsi gani yatafikika. Na ndio maana katika halmashauri mbalimbali tumezielekeza kwamba ziwasiliane na SUMATRA katika maeneo hayo kwamba kuwe na uwezekano hata daladala ziweze kufika, kwa sababu maeneo mengine ukuta kwamba watu wanashindwa kwenda kwa ajili ya daladala hakuna maeneo yale. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwamba jana nilipokuwa nikijibu hapa maswali mbalimbali nikasema mkoa wa Mtwara ni mkoa wangu wa kipaumbele, ni mkoa wa kwanza. Na naomba niseme kwamba nimekubali ombi lako, tutaenda site. Lengo kubwa ni kwamba kuwasaidia hawa Watanzania wadogo wanaotaka kujikwamua katika swala la uchumi. Kwa hiyo hilo ondoa shaka ndugu yangu, mimi nitafika site, tutaenda pamoja katika hilo.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi ningeomba niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na sababu ya msingi kwamba tatizo la machinga pengine la wafanyabiashara ndogo ndogo linaweza kuwa endelevu hasa kwenye halmashauri zenye miji mikubwa ikiwemo halmashauri ya jiji la Mwanza ambayo iko jimbo la Nyamagana. Ningependa tu kuuliza serikali kwamba pamoja na utaratibu huu mzuri ambao inaelekeza, halmashauri zetu zimekuwa na changamoto kubwa ya kifedha. Je, serikali sasa iko tayari kupitia Wizara ya TAMISEMI kuzisaidia halmashauri kwa namna moja au nyingine kuweza kuboresha maeneo haya na yawe rafiki kwa hawa wafanyabiashara? Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mabula Stanislaus kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, siku zote TAMISEMI iko tayari na nikuhakikishie Mheshimiwa Mabula ni kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI iko tayari, na ndio maana katika nyakati tofauti tumekuwa tukitoa maelekezo mbalimbali, lakini sio maelekezo peke yake ya kimaneno, mpaka ya kiutaalamu. Na hata hivyo ndio maana kuna halmashauri mbalimbali hivi sasa wengine wako katika suala zima la uwekezaji kupitia asasi mbalimbali, lakini wanaleta madokezo pale mbalimbali na miradi yao pale ofisi ya TAMISEMI. Lengo ni kwamba tunayapima yale ambayo kabisa inaonekana kama jambo hili litasaidia halmashauri, lakini bila kukwaza halmashauri hiyo kuto kuingia katika mgogoro. Tumekuwa tukizisaidia halmashauri hizo. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Stanislaus kwamba ofisi yetu sisi itashirikiana na halmashauri zote. Tunajua kwamba zikipata uchumi wa kutosha zitaweza kujiendesha, zitapata own source ya kutosha, kina mama watapata mikopo, vijana watapata mikopo, uchumi utabadilika. Kwa hiyo sisi tuko tayari muda wote kuhakikisha halmashauri zinafanya kazi zake vizuri.
Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri Jafo, nitaka niongezee kwenye swali liloulizwa na Mheshimiwa Mabula kama ifuatavyo. Ni kweli serikali inatambua ukuaji wa miji hii mikubwa na kwamba ongezeko la watu wengi wanakimbilia mijini kwa ajili ya kutafuta riziki, ikiwemo ni pamoja na shughuli hizi zinazofanywa na wafanyabiashara wadogo wadogo. Hata hivyo, serikali ina programu inayoendelea sasa ya miji mikubwa ya kimkakati ikiwemo pamoja na Mwanza ambapo tunatumia kiasi cha karibu bilioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Katika kupanga vipaumbele hivyo walihusishwa halmashauri na walibainisha maeneo kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo. Nimwombe tu Mheshimiwa mbunge kwamba wajitahidi sana katika kuhakikisha kwamba wanapowapangia wafanyabiashara wadogo maeneo ya kufanyia biashara, basi wahakikishe kwamba mabasi madogo madogo yanaweza kupeleka watu yanaweza kufika katika maeneo hayo. Hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba wamachinga au wafanyabiashara wadogo wadogo ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu kwa sababu ni wengi na wanafanya shughuli ambazo zinasaidia uchumi wetu. Hata hivyo, ni wasihi na niwaombe wajitahidi kufanya biashara katika maeneo yaliyopangwa. Kufanya biashara kwenye kila eneo ikiwemo barabarani na kuziba barabara ili watumiaji wengine wasitumie barabara inaathiri shughuli nyingine za kiuchumi, na kwa hivyo faida yao inakuwa haionekani kwa sababu inazuia shughuli nyingine za watu wengine. Busara hii wakiwa nayo, pia busara hiyo hiyo ya wajibu wa serikali kwa maana ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kwa kushirikiana na halmashauri zao kuwapangia maeneo mbadala yanayofikika na yanayofaa kwa biashara zao, pia jukumu hilo ni muhimu sana kufanywa na serikali za maeneo.
Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, swali la nyongeza. Swali fupi tafadhali.
Nakushukuru sana.